Bwana, kwenye backstage ya Ibra Homecoming tuko na brother H Baba ametoka kuperform. Hongera sana bro kwa performance yako.
Ya, namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimeperform salama na nimemaliza salama.
Wenyewe nakwambia wangekuwa na uwezo basi wa kumbatiza H Baba, wangeweza kumtoa kuwa mtoto wa mwana Marundi, wangemleta hapa angekuwa mtoto wa wanamtwara. Unajisikiaje wanamtwara kujivunia sana wewe kupitia mdogo wao, ndugu yao, kaka yao Harmonize?
Mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu najua ukiwa na moyo wa kupambana ili vijana wenzio wapate, inakuwa ni vyema zaidi. Wananchi wenyewe wanajua kabisa H Baba anapambana vipi. Sina unafiki, sina kona kona, nimenyooka. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba wanamtwara, respect kwenu kwa mapokezi yenu na mnavyonipenda H Baba, mimi sitawaangusha kamwe. Tuko pamoja, ni chuma juu ya chuma, goma juu ya goma. Yes.
Umekuwa ukipewa fursa kubwa sana H Baba na Harmonize kuperform kwenye matamasha makubwa kama haya, lakini pia kuhusika hata kwenye wimbo wake, umehusika wimbo wake, sawa. Ni kitu ambacho wasanii wengi ambao wametoka muda mrefu wameshindwa kupewa hiyo heshima. Nahitaji tu nifahamu kwa upande wako wewe kama brother, hii nafasi ambayo Harmonize anakuwa anakupatia, how do you feel? Na unadhani kwamba wasanii wengine wa Kongo wakipewa hii nafasi ambayo unapewa wewe, pengine watarudi kwenye ramani kama ambavyo huko sasa?
Unajua kwanza nachoshukuru ni Harmonize kuangalia nafasi yangu kama kaka yake na kuweza kuniweka kwenye wimbo mkubwa wa Attitude. Ni kwangu mimi ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu hakuwa na uwezo wa kufanya mwenyewe na alikuwa anaweza akafanya yeye na Awilo akawa amemaliza. Lakini mimi nachoshukuru ni kwamba aligundua ndugu yangu H Baba wananchi bado wanamhitaji. Kwa hiyo nimerudi kwa wananchi kwa sababu ya Harmonize kaangalia H Baba anatakiwa arudi na wananchi wanamsubiri H Baba. Kwa hiyo kwangu ni heshima kubwa kwa sababu kushirikishwa na msanii anayefanya vizuri ni heshima kubwa sana. Achana na wewe kumshirikisha, yeye kukushirikisha ni swala kubwa sana. Kaacha watu wangapi? Amewacha kina Wizkid, kawacha kina Burna Boy, akaamua kumweka H Baba. Mimi namrespect sana kwa kile alichokifanya na wasanii wengine wajifunze. Ukiona watu wako karibu na wewe, sio wanajipendekeza kwako. Wana feel yale uliyoyapitia wewe ili ujisikie uko okay kwenye mapambano. Sio mtu anakupambania alafu wewe unamuacha. Kuna wasanii wajifunze hilo. Kuna wasanii wanapambaniwa na watu alafu hawana time. Yaani anahisi kama yeye ndio mkubwa bila kuwa na hao watu wengine. Ni ngumu. Heshimu watu na watu watakuheshimu. Usipoheshimu watu na watu watakuheshimu. Kitendo cha Harmonize imekuwa fundisho kwa watu wengine. Kwa mimi labda nimwambie tu Babu Tale, mheshimiwa mbunge ameongea point kubwa sana. Respect kwako bro. Na pia ungemtoa Mwijaku tu akawacha wale wawili, wale ndio machawa kabisa.
Kwa nini?
No, Mwijaku anaongea vitu kwenye point, alafu anapambana kuiweka sanaa kwenye hali nzuri. Hao wengine hawana shughuli za kufanya zaidi ya kuongea vitu ambavyo havipo. Yaani wanamsifia bosi ili wale. Mwijaku amsifii bosi ili wale, anamsifia bosi kulingana na maonevu anayoonewa. Watu wanaonea brother. Usione hao wasanii wanacheka cheka zikiwashwa kamera au maiki, wana roho mbaya sana. Wana roho mbaya sana. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja kwamba bro kaongea kitu kizuri, nataka nimwambie tu. Hao machawa ndio mimi nilikuwa nawaambia zamani, wanaharibu muziki. Wanaongea uongo. Wanasifia vitu vya uongo. Pete za bukubuku wanatudanganya Tanzania wote, hizo ni pete si za milioni mia ngapi. Tuacheni utoto. Huko tushahama. Mashabiki hawajakupendea pete. Mashabiki hawajakupendea cheni, mashabiki hawajapenda vitu vyako, mashabiki wamependa mziki wako. Toa kazi nzuri, toa video nzuri, mashabiki wanaenda na wewe. Achana mavitu. Pete zinaimba, cheni inaimba. Kinachoimba ni sauti, watu wamekupendea mziki. Kwa hiyo usihangaike na mavitu feki kuaminisha watu. Uongo hautakusaidia. Toa mziki mzuri, toa kazi nzuri. Kama muda wako umeisha, pumzika brother. Waachie new generation wafanye kazi yao. Kwa sababu kuna wakati inabidi ukubali nimezidiwa. Kabisa, mimi nakwambia hata sisi tuliwahi kukubali. Using'ang'anie game, ili game hujazaliwa nalo, umelikuta. Kuna mabrother wametangulia, wape heshima zao. Wamesimama kwa sababu wameona tuwapishe vijana wenyewe waende. Na wewe muda wako umeisha, waachie vijana waende. Ndio neno fasaha. Waachie vijana wengine waende, new generation iende. Using'ang'anie, ndio maana hata sisi wenyewe tuliamua kustop tukaachia vijana waende, na yeye alienda. Yeye ni nani ambaye hataki kukubali wengine waende? Muda wake umeisha.
Kwa hiyo achana na habari za pete fake, achana na cheni fake, achana na vitu fake fake. Waaminisha Watanzania, toa kazi nzuri, toa ngoma nzuri. Basi.
Hivi unazungumziaje issue ambayo Harmonize juzi amefunguka airport pale kuhusiana na kaka yake Diamond Platnumz, kaka ambaye amemtoa kwenye muziki wa Bongo Flava, tunamfahamu kupitia yeye pia. Wamesaidiana huko nyuma mpaka alipofika sasa hivi, lakini mwisho wa siku wamefika katika stage hii ambayo si nzuri na pengine inaweza kawa na matokeo mabaya zaidi huko baadaye. Kwa mujibu hata Profesa Jay ameshasema kwamba endapo kwamba ugomvi kama usipoweza kuwekwa sawa vizuri, basi tunaweza kuona matokeo mabaya zaidi.
Ule sio ugomvi. Ule sio ugomvi. Mtu akiongea ukweli sio ugomvi. Nataka niwaeleweshe hapo watu, ule sio ugomvi. Msanii kaamua kuongea ukweli, ule ndio ukweli wake aliongea, sio ugomvi. Unajua ogopa sana mtu kaamua kuongea ukweli. Na pale bado hajaongea bado. Kuna vitu vingi bado hajaongea. Kuna vitu vingi sana bado hajaongea. Yaani pale amebalance tu. Kwa sababu unajua ni mengi, ana maumivu mengi, kaumizwa sana. Ogopa sana unaonewa alafu huna watu wa kukusaidia. Ndio maana leo hii watu wanaangalia Harmonize kwa nini kazungumza vile. Hawaangalii amekaa miaka mitatu bila kuzungumza hilo jambo kwa heshima. Lakini ndugu yetu kashindwa kujiheshimu. Kwa kama kashindwa kujiheshimu, ili ndio kasheshe lake sasa. Kwa hiyo yeye apambane na hali yake. Bwana mdogo kaongea ukweli, bado mengine ataongea. Kwa sababu wao wanaendelea kuchokonoa, wataambiwa yote sasa.
Kuna ulazima wote wa kuongea?
Kwa nini sasa mtu usiongee? Inatakiwa watu wajue maovu ya mtu anavyoonea watu. Ukikaa kimya wataonewa wengi. Washaonewa wengi. Ndio maana wanasubutu kusema Rich Mavoko hawezi kurudi sababu kuna mkataba juu. Kwa nini umuonee? Simwache afanye mziki wake. Kwani lengo lako ni kukomoa wasanii wenzio? Lengo lako ni kukomoa vipaji? Lengo lako ni kuua vipaji? Mbona yeye alisaidiwa? Hebu atuonyeshe yeye aliyemsaidia akamfanyia nini? Mtafute Papa Misifa tuambie anaishije. Tunataka tuende sasa step by step. Achana na mambo ya kuongeongea. Mtafuteni Papa Misifa muulize anaishije. Na muulize alipewa nini. Watu wamemsaidia, wamempigania usiku na mchana, watu hawalali. Yeye kawasaidia nini? Usiende kuonea mwenzio kwa kuaminisha watu kwamba wewe unasaidia watu. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Heshima ni kitu kizuri sana. Angetulia kwanza. Harmonize kaongea kitu ambacho kakaa nacho muda mrefu kwa heshima ya kakake, anamheshimu. Lakini sasa unapopitiliza ni tatizo. Huwezi kutumia kauli ya miadarati kwenye jamii kumwambia mwenzio. Mbona kuna vitu vingi anatumia, sisi tunavijua tumekaa kimya. Mbona anatumia vitu vingi? Mbona sisi tumekaa kimya? Hiyo ni heshima, ndio ujue watu wanakuheshimu. Usiende usimsonte mwenzio kidole kimoja, hivi vitatu vinakusonta wewe. Ile ni kauli mbaya sana alotumia. Yaani ogopa wewe mwenyewe una matatizo, alafu unamwambia mwenzio matatizo yake. Ili weje. Kwa hiyo mimi sikupendezewa na kauli ya sababu sio nzuri na sio ya kishujaa. Mwanaume aongei vile. Sisi tuna mengi ya kuhusu yeye, lakini hatuwezi kuongea kwa sababu ya heshima. Tunamheshimu. Lakini anapopitiliza atajiaibisha yeye, sababu watu wanamheshimu. Umenisoma eh? Heshima ichukue mkondo wake. Ndio maana bwana mdogo hajataka kuongea mengi zaidi, alimjibu tu na hajaongea mengi. Hivi wewe nikuulize kitu. 100% msanii anachukua 40% kwenye 60. Anataka kuondoka, unamlipisha milioni 600 akakulipa. Unaanza kukimbia kimbia. Ah, tuachane na kukimbia basi, umemlipisha 600 akakupa. Rudisha 60% zile ulizokuwa ambazo unachukua, mrudishie basi tuone. Kama wewe ni mwema kweli. Wewe ni muungwana. 60 uko unachukua ni hela nyingi sana, 60% kubwa sana. Bado umeomba na milioni 600. Kwa lengo sio kusaidia vijana, lengo ni kukomoa vijana. Kwa hiyo hatutaki hiyo tabia. Kukomoana hatutaki. Heshima ichukue nafasi yake, heshima ichukue mkondo wake. Usiniogope. Usiogope. Heshima ichukue nafasi yake, heshima ichukue mkondo wake.